Wasanii wengi ni wabahili sana kwenye kuwekeza. Diamond anaweka sana pesa, ni maneno ya producer S2kizzy, ambapo kwa mujibu wa producer nguli hapa Tanzania kwa sasa S2kizzy anasema nimekaa na Diamond Platnumz, kila akija yupo na Kim, sometimes wanaongea na Kim, the way walivyokuwa wanafanya promotion na uwekezaji kwenye Komasava na ukubwa wa nyimbo, kwa sababu nyimbo ikishatoka ujue shida sio nini, ujue huwezi kutoa milioni 100 uwekeze kwenye nyimbo ambayo unajua kabisa haina mwelekeo. Shida ni kwamba ngoma zetu zinakuwa kali sana sometimes, ila haziwafikii watu. Mtu yupo Uswisi huko anajuaje nyimbo yako? So you have to make sure nyimbo yako kama inafika Uswizi na nchi nyingine, then watu wasikilize. Ni waamue wao sasa kuamua waipende au wasiipende. Kwa hiyo mimi nimeshashuhudia na watu wa nje hawataki masiala, hawataki maongezi. Unataka promo, tunafanya promo, ni biashara. Hamna mambo ya bongo bongo ya kupigiana simu kwenye media kwa kuomba kupostiwa vitu. Watu hawana mambo hayo, watu wapo straight. Yani shilingi ngapi? Dola 5,000 anatoa. Shilingi ngapi? Dola 8,000 anatoa. Shilingi ngapi? Dola 10,000 anatoa. Shilingi ngapi? Dola 15,000 anatoa. Yani wako hivyo. Shilingi ngapi? Dola 7,000. Shilingi ngapi? Dola 3,000. Shilingi ngapi? Dola 2,000. Aliweza kufunguka S2kizzy kudai kwamba watu hawana mambo ya kupindapinda kama Watanzania kuomba msaada kwamba naomba kwenye media fulani wanisaidie kuposti, na ndicho ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa kuwa yeye anawekeza sana pesa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ishawahi kutoka ni kwamba kwenye ngoma ya Komasava Diamond aliweza kutumia zaidi ya milioni 500 kuweza kutengeneza na kutengeneza video yake, lakini kwa sasa S2kizzy ameweza kufunguka kwamba Diamond anawekeza pesa.